Leo naenda kukuletea zinazopamba mitandaoni katika anga za kimataifa, na tunaenda kukuangazia habari mbalimbali zinazopamba mitandaoni kutoka katika anga za kimataifa, na tunaenda kuangazia kutoka nchini Australia ambapo imeripotiwa kwamba mke akutwa na hatia ya kulisha sumu wakwe zake. SNADAREAL- TV imekuletea ripoti kutoka nchini Australia ikisema kwamba mahakama moja nchini Australia imemkuta mwanamke aitwaye Erin Patterson na hatia ya kuwaua wakwe zake kwa kuwalisha uyoga wenye sumu katika chakula chao cha mchana miaka miwili iliyopita. Imeelezwa kuwa siku ya tukio mwanamke huyo alipokea wageni ambao walikuwa wanne, wakiwemo wawili ambao ni wazazi wa mume wake wakwe, huku hao wengine wawili wakiwa ni shangazi na mjomba wa mume wake, ambapo aliwalisha uyoga huo wenye sumu. Wiki moja baada ya kujumuika na kula chakula hicho, watatu kati yao walikufa huku mtu wa nne akinusurika, ambapo baada ya vifo hivyo uchunguzi wa polisi ulianza pelekea Erin kushtakiwa kwa kuwapa wageni wake sumu kwa kukusudia, japo mwenyewe alikanusha kufanya makusudi huku akisisitiza kuwa chakula hicho kiliwekewa sumu ya uyoga huo hatari duniani kwa bahati mbaya. Erin Patterson na mume wake aitwaye Simon walikuwa wakiishi mbalimbali kwa muda mrefu na bado walikuwa kwenye ndoa. Mimi ni John Hassan, ripota wako wa nguvu kutoka SNADAREAL- TV. Ripoti nyingine kutoka nchini Marekani iliyotufikia hivi punde ni kwamba baada ya kuanzisha chama, tajiri nambari moja duniani, tajiri wake washuka kwa US dollar bilioni 15. Kutoka nchini Marekani, utajiri wa mkurugenzi mkuu mtendaji wa Tesla na SpaceX Elon Musk umepungua kwa kiasi cha dola bilioni 15 kwa siku ya leo pekee baada ya hisa za kampuni ya Tesla kuporomoka kwa karibu 7% na kushuka kwa takriban dola 21. Kulingana na Bloomberg Billionaire Index imesema licha ya kupungua kwa kiwango hicho cha fedha, Musk bado anaongoza kwa utajiri duniani, yaani ni tajiri nambari moja duniani kote. Tukio hili linajiri baada ya Musk kuzindua chama chake kipya cha kisiasa, hatua ambayo inaongeza moto kwenye mgogoro wake wa hadharani na rais wa Marekani Donald Trump, ambaye Musk alimuunga mkono kwa kiasi kisichopungua dola milioni 277 katika kampeni zake za uchaguzi mkuu wa urais wa mwaka 2024. Hali ya hisa za Tesla imekuwa mbaya tangu kuapishwa kwa Donald Trump Januari 2025, ambapo thamani ya kampuni hiyo imeshuka kwa 31% wakati S&P 500 ikiongezeka kwa karibu 4% katika kipindi hicho hicho. Kwa mujibu wa taarifa za hivi karibuni, Tesla pia imekumbwa na kushuka kwa mfululizo wa utoaji wa magari katika robo mbili za mwanzo wa mwaka 2025, hali ambayo hajawahi kushuhudiwa tangu mwaka 2022. Kutoka Marekani nimekuletea ripoti hiyo inayobamba katika mitandao ya kijamii. Mimi ni John Hassan, SNADAREAL- TV, the Pride of Singida. Baada ya kutoka nchini Marekani, tunakuangazia anga za Israeli ambapo imeripotiwa kwamba waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amemkabidhi rais wa Marekani Donald Trump barua rasmi ya pendekezo lake la uteuzi kwa tuzo ya amani ya Nobel. Hayo yamejiri ambapo waziri mkuu huyo amemsifu kwa juhudi zake katika kutafuta suluhu za Netanyahu migogoro ya Mashariki ya Kati. Tukio hilo lilijiri siku ya Jumatatu wakati wa mkutano wao wa ikulu ya White House Marekani, ambapo viongozi hao walijadili masuala ya kusitisha vita kati ya Israel na Hamas pamoja na athari za mashambulizi ya Marekani dhidi ya miundombinu ya nyuklia ya Iran. Netanyahu alisema hatua hiyo ya uteuzi ni kwa kutambua mchango wa Trump katika kuendeleza mazungumzo ya amani, hasa kupitia ushirikiano wa nchi nyingine kutafuta njia bora ya kuwawezesha Wapalestina kwa mustakabali bora. Kwa kunukuu amesema, unastahili. Alisema Netanyahu alipomkabidhi Trump barua hiyo. Trump kwa upande wake alisema, inanigusa sana hasa kutoka kwako. Mkutano huu unafanyika katika wakati nyeti ambapo Marekani inatarajiwa kushinikiza Israel kukubali kusitisha mashambulizi Gaza baada ya vifo vya takriban watu 60,000, wengi wao wakiwa Wapalestina. Maafisa wa Israel na Hamas walikutana Doha, Qatar kwa mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja, ikiwa ni mara ya kwanza ndani ya wiki 6. Hata hivyo, tofauti bado zipo kuhusu dhamana za usalama na hatma ya Hamas Gaza. Katika mazungumzo hayo, Netanyahu alisisitiza kuwa Wapalestina Wana haki ya kubaki au kuondoka Gaza kwa hiari yao, akikanusha madai ya Israeli kupanga kuwahamisha kwa lazima wakazi wa Rafah. Alisisitiza kuwa Gaza haipaswi kuwa kama gereza, bali sehemu huru inayowapa watu chaguo la maisha bora. Na usiendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube, Instagram, Facebook na X, ambayo tunapatikana kwa jina la SNADAREAL TV. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kwa ajili ya update mbalimbali. Ya bonyeza subscription au bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification za habari zetu pindi zinapokuwa tayari. Mimi ni John Hassan, SNADAREAL TV. Ya. Na usiendelee kufuatilia SNADAREAL TV kwa kusubscribe YouTube channel yetu ya YouTube ya SNADAREAL TV. SNADAREAL TV, the pride of Singida. Yeah, thank you.